Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle. Kazi yangu ni moja tu, kukuletea zile exclusive interview, na leo niko na mrembo anaitwa Tanzania Lioness. Hi.
Hi, mambo.
Poa mzima?
Safi za kwako.
Fresh, you look so cute.
Thank you, darling. Thank you.
Siri ya urembo?
Kujipenda. Kujipenda tu.
Why Tanzania Lioness na sio jina lingine?
Well, Tanzanian Lioness kwa sababu napenda the Tanzanian Lioness, napenda Simba Jike. Na I'm so proud of my country. Kwa hiyo nikasema lazima chochote nachofanya niwe na represent Tanzania. Alafu lioness, unajua watu wanakuja Tanzania, wanaenda Ngorongoro, wanaenda Serengeti, na lion ni mmoja wa wanyama ambao wapo hapo. And so the lioness ni kama a strong animal, an animal ambaye is fierce, an animal ambaye pia una admire the way anavyo look. And so mi na admire to the lioness, and so nikajiita the Tanzanian Lioness. Yeah.
Watanzania wanapenda kujua jina lako kamili kwa sababu Instagram tunaona Tanzania Lioness, lakini watu wengi hawafahamu jina lako halisi. Kupitia Manara TV unaweza kutuambia?
Of course, lakini ipo kwenye Instagram bio yangu unajua.
Okay.
Yaani kwenye social media zangu zote nimeweka the Tanzanian Lioness, lakini pia Madeline. Madeline ni jina langu. Yeah.
Watu wengi wamekujua kupitia Vixen, lakini pia ni unaimba, si ndio?
Yeah.
Nataka kujua kazi ngapi umewahi kuzifanya kupitia kazi yako ya Vixen.
Yeah, nilikuwa na model, nilikuwa nafanya vixen. Video ngapi unauliza?
Yes.
Nimefanya video I think zimeshafika 10. I think so, yeah. Nimefanya ya Diamond Shusha, nimefanya ya Diamond Nitongoze, nimefanya Ibra na Skiibii Subira, nimefanya Alikiba Ndombolo, nimefanya Tommy Flavour Nakuja, nimefanya Harmonize Tunapendeza, nimefanya kuna zingine nimefanya lakini hawakuzitoa. Nimefanya moja ya Red Sun walitoa, nyingine wa msanii wa nje. So kama I think zinafika 10. I think so, yeah.
Why Vixen na sio kazi nyingine? Kwa sababu sasa hivi tunaona warembo wengi sana wamekimbilia kwenye Vixen tofauti na kazi nyingine. Nataka kujua kwa upande wako why Vixen na sio kazi nyingine?
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana mambo za entertainment tangu nilipokuwa mdogo. So mimi nilikuwa napenda kumodel, kuigiza, kuimba, nilikuwa naimba mpaka kanisani, choir. And so nilivyomaliza masomo yangu nikarudi hapa Tanzania, na kwa sababu nilikuwa nishaanza mambo ya modeling, watu walikuwa wananitafuta kwa ajili ya kufanya music video zao. So nikasema ngoja niingie kwa sababu nilikuwa na goal yangu ya kuwa a musician, na kwenye kuwa vixen nimesema nitaweza kujifunza kuhusu the industry kwa sababu tayari nilikuwa napata hizo nafasi za kuwa kwenye hizo spaces na kuona inaendaje hivyo. Yeah, so nilitumia kama njia ya kujifunza kuhusu the industry. Yeah.
Moja kati ya kazi ambazo umenitajia hapo ni ya Diamond na Shusha.
Yeah.
Nataka kujua approach yako na Diamond ilikuwaje? Kuna mtu alikupeleka au Diamond mwenyewe ndo alikuDM?
Hapana, yeye mwenyewe hakuni DM. Yeah.
Kuna
Director wake aliniweka.
director Kenny, okay.
Director Kenny.
Lakini pia unahusishwa na, umenitajia kazi nyingi, lakini kuna kazi ya Tommy Flavour, yes, ngoma Nakuja.
Nakuja.
Alikiba Ndombolo.
Ndombolo.
Alikutafuta Alikiba au kuna mtu pia alikuconnect na Alikiba?
Kwa ajili ya Ndombolo, kazi zote ninazofanya kuna watu ambao wananiconnect, lakini wasanii pia wanachagua our models ambao watakuwa kwenye hizo nani video.
Kazi, yes.
So it's like wanatumiwa picha and then wanachagua, lakini sio kwamba upo in direct contact now. Lakini sometimes nasikiaga kwamba wanawatafuta direct. Mimi nimewahi kutafuta direct, lakini sio na hao ambao nimeshafanya kazi nao in the past. Like Twa Mabantu walinitafuta direct, although sikufanya the video. Kuna wengi wanatafuta direct, kuna wengine wanatumia agents. Mimi ni kwa one of them ambao nilikuwa na agent wangu basically, yeah.
Why Mabantu kufanya nao video? Maokoto alikuwa madogo au ilikuwaje?
It was an issue ya management kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Na sio maokoto.
No, not really. Not really. Kwa management. Yeah.
Ukifanya Vixen kwa wewe bei ya kulipwa inakuwaje? Yaani unalipwa kuanzia shilingi ngapi? Unafanya kazi ya Vixen kuanzia shilingi ngapi ndio uonekane kwenye video ya msanii?
Well, nilivyoanza ni sikuweka such a high price. But now of course siwezi nikafanya chini ya certain amount. Na ndio maana kuna video nyingi sana nimekuwa approached kufanya, lakini the pay was not good. So nikasema no, I'm not doing it. In regards to mimi my salary, mimi sipendagi sana kuongea kuhusu my finances. Sipendagi kusema this is how much I make, yani hivi, kwa sababu sitaki watu wani DM, oh nisaidie, oh hivyo, you get. So I cannot say how much, lakini definitely nina my limit that if you cannot pay me above that ama that, sifanyi. Yeah.
Milioni 10 inafika hivi? Tuzingatie maokoto, milioni 10 inafika au ni juu zaidi?
Milioni 10?
Milioni 10.
Hapana dear, no, haifiki milioni 10.
5.
Tricky, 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 tricky.
Moja kati ya story ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ambayo ulizungumzia kuhusiana na Alikiba. Nataka kujua Alikiba ilikuwaje, yani mahusiano yenu yalianzia wapi na why alikupromise na wewe ukaingia kwenye mtego ambao mwenyewe unasema ilikuwa ni kitu ambacho hukutegemea kufanyiwa kutoka kwa Alikiba.
I mean, kama nilivyoeleza kwa Diva, alikuwa ananitafuta tangu alivyokuwa he was married, na nilikuwa namkataa kwa sababu for that fact that alikuwa married. Sio yeye peke yake ambaye ameni approach. Kuna wasanii wengi sana wameni approach.
Okay.
Yeah. So, yani with him it was like hiyo persistence, alafu pia kupewa hiyo taarifa at the time kwamba ndoa ilishavunjika, mkeo aliondoka, ameenda Mombasa, hivyo, na yeye kuniahidi certain things. Pia you just like a person, kwa hiyo you just go into it hivyo. Yeah.
Umesema sio peke yake ambaye amekuapproach. Nataka kujua sasa ni gani wengine ambao wamekuapproach.
I think asilimia 80 ya wasanii in this industry wameni approach.
Like?
Okay, well, mwaka huu for example, Harmonize alini approach.
Okay.
Na kama 2 years ago Diamond mwenyewe alini approach. And kuna watu wengi sana yani. Yeah, kuna a lot of people.
Okay.
Yeah.
Diamonds, nataka kujua ile reaction ambayo ulikutana nayo baada ya kuona ni DM, aliku DM au ilikuwa DM? Ile reaction ambayo umekutana na message kutoka kwa Diamonds anaku approach. Kwako wewe uliichukuliaje?
Kwanza I was fresh out of a breakup. Kwa hiyo I was like, eh? I was like, what? Like, and then yeah, yani, it was nothing serious to be honest. Yani ilikuwa something ambacho at the time tunajua he's a playboy. Kwa hiyo it was like yeah, alikuwa anafanya his own thing na mimi pia nilikuwa fresh out of a relationship. Kwa hiyo it was nothing serious kabisa. It was just something ambacho like, hey, like by the way, it happened and then hivyo tukapotezeana and then yeah.
Kuna hizi story ambazo zinazungumzwa sana, bwana Diamond akiapproach mdada yoyote inakuwa ni ngumu sana kumkataa. Kwako imekuwa tofauti. Why? Why? Yani,
Yani ilikuwa ngumu sana yani.
yeah, kuna hizi story ambazo Diamond mtu yote akimapproach ni lazima akubali kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni ana maokoto makubwa. Kwako imekuwa tofauti, umesema mlikuwa mmepotezeana like that.
Can you clarify what's maokoto?
Si ndo watoto wa mjini wanavyosema hivyo, maokoto yanazingatiwa sana.
What's maokoto? Yani what's the meaning of maokoto?
Pesa, pesa. Okay.
Ah, pesa. So what's your question? Yani?
Diamond ni ngumu sana mtu kumkataa kwa sababu vile ambavyo ana spend kwenye mitandao ya kijamii like ana pesa nyingi na vitu kama hivyo, kwako imekuwa tofauti. Why?
Mimi kwa kweli sijawahi kusikia that thing that you're saying. Lakini I mean in my experience I honestly sijui cha kusema. Yani kwa sababu I never heard of that before. Sijawahi kusikia ever in my life. So I don't know. I've never heard that.
Hujawahi kusikia kama ana pesa?
No, nimewahi kusikia of course kwamba and it's true kwamba he is a spender, he's very fancy.
Yes. Yeah.
Lakini yani sijawahi kusikia that thing that you said. Kwa hiyo I don't know how to address that thing. Kwa kweli I don't know how to address it.
Okay, na Alikiba umesema alikuahidi vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo alikuahidi ni vitu gani?
Well, unajua responsibilities kama your partner. Siwezi nikasema everything, lakini unajua mimi ni mtu ambaye of course ukiniona you have to know kwamba mimi ni mtu napenda kuwa spoiled, your loyalty, respect, na of course Ukiwa na mtu lazima you want the person ku advance in life. And so mambo za kazi, hivyo kufanya song. At some point ali mention kuwa signed to Kings at some point. Music videos, yeah, alitakiwa niweke kwenye music video ya Mahaba.
Yes.
A lot of things, to be honest. A lot of things, a lot, a lot. Yeah.
Na kitu ambacho alikuumiza mpaka ukafikia hatua kuvujisha video chatting na ukaamua kusema hadharani kwenye mitandao ya kijamii, ni kitu gani hasa ambacho alikufanyia yeye?
To be honest, mimi haikuwa what happened between mimi na yeye necessarily. Nilikuwa naangalia the wider picture, na the wider picture ni kwamba wanawake in this industry tunanyanyaswa sana, tunatumiwa sana, tunadhalilishwa sana, yani tunakuwa treated as if we're trash. Nimeona Gigi akiongea, nikamsikia Ruby akiongea, nikasikia story ya Angela, nimesikia story ya Nene, nimesikia a lot of things. Na nikasema wow, yani na nikaona pia my life, nikasema Mungu ameniweka in this place for a purpose. Na nimeona what's happening kwa hawa wanawake. Kwa sababu mimi nilichosema, to be honest, my story ni one of the better stories. Kwa sababu the things that these women wanapitia in this industry, especially ukianza hapo chini kabisa, ni it's just horrendous. So nikawa moved by the way naona wanawake wanavyonyanyaswa na tunavyochukuliwa as if like we're nothing. Alafu ikanitokea mimi as well. So I was like, oh, I need to speak up about this. Kwa sababu mimi I ended up niliumwa, nilienda therapy, yani nililia, yani you know what I mean? So nikasema this is something, yani kuwaona watu ambao wanajipresent kama vile afu tumeweka in such a high regard, yani kama vile tuna look up to them, yani kama vile ni miungu fulani, you get, afu behind the scenes ndo wanafanya hizi vitu. It's not okay. Alafu it's just not okay. It's not okay, it's not fair. Human beings tuna rights zetu. So nikawa moved sana by that. And in regards to mimi na mahusiano yangu na Ali, mimi ndo nilimwacha. So sio kwamba aliniumiza, lakini sio kwamba eti ni kwa sababu tuliachana, no. Niliona all the things that tunapitia sisi wanawake, nikasema if my story inaweza kumsaidia mtu, ngoja niiseme, because it happened to me pia. I'm not perfect, I'm not nini, mimi ni mwanadamu pia. Kwa hiyo mimi some things also happened to me. Kwanza hiyo ya Ali is just one of the things. Mimi nimesema nimekuwa disrespected na watu wengi sana. Kwa hiyo, nilitaka kushed light as to the issues in this industry na nilitaka something iwe done about it. So nikaongea.
Kitu gani umejifunza kutoka kwa wasanii wa kiume ikiwa kama Vixen umefanya nao kazi tofauti tofauti? Kwa upande wako kitu ambacho umejifunza hasa kikubwa ni kitu gani?
Yani kwa namna gani exactly?
Kupitia mahusiano ambao umepitia ya Alikiba na umeelezea vitu vingi sana, alikupromise vitu lakini havikutimia. Kwa upande wako umejifunza kitu gani?
Well, I think it's obvious what nimejifunza. Yeah, lakini kudate msanii tena, never again. Yeah, kama nilivyosema, after Ali, Harmonize alini approach. Actually, Harmonize alikuwa anani approach tangu the time alikuwa married kwa Sarah.
Okay.
Yeah, so yani yeah.
Okay.
Yani they've all been trying kwa kweli.
Aha.
Ndio maana nimesema asilimia 80 ya the guys in this industry. So after that, najua nikajaribu, sio kwamba tulidate mimi na Harmonize, no, lakini kutokana na the way alivyokuwa anani pursue hivyo, nikasema let me try to get to know him hivyo. Lakini sio kwamba tulidate or anything like that, no. Lakini nilichojifunza ni really kuchukua time to get to know a person. Yani kwa kweli unajua hizi vitu huwezi ukazipanga because you can take time. Kama Ali nilichukua kama miaka miwili hivi.
Yes.
Alafu nikaja kupewa this surprise, you get? So yani some these things huwezi ukapanga kwa kweli. Yani huwezi ukasema do this afu itakuwa hivi. Mi my point ya kuongea ilikuwa kusema guys, this is what's happening. Kwa hiyo jua kwamba mnavyoingia into this industry, this is how it is. Alafu hao watu ambao tunawaangalia kama kaka zetu, behind the scenes this is what wanafanya kwa watu. Na mimi sio wa kwanza, mimi sio wa 10, mimi ni mmoja wao ambao nimesema ngoja niongee publicly kwa sababu to be honest, I don't care. I really don't care what people are thinking about me. Kama nimeweza kwenda kwenye Vixen na nina degree yangu, by the way. Nina first class degree yangu na nina masters yangu. That means literally I do not care what anybody has to say about me. Kwa hiyo nilisema let me say it.
Atakayejifunza atajifunza, atakayeamua kuongea, it's fine. Yani.
Nataka unitajie sifa za mwanaume ambaye wewe unapenda kuwa naye, yani akiwa na sifa hivi basi wewe utadate naye.
Okay, cha kwanza, he fears God. Yeah, God, Allah, whatever. Ukifear God, kuna way, kuna certain things hautofanya. Na kuna way utajiconduct, sio tu hapo nje kwa watu, lakini pia ndani. I think hiyo ni sifa ya kwanza. Cha pili, of course, lazima awe na cash mula baby, ili aweze kuni spoil na kuni treat, kwa sababu babangu alikuwa anani spoil sana nilipokuwa mdogo. Na cha tatu, I guess awe, unajua nikisema fear God, yani ukifear God utakuwa na characteristics fulani. Kwa hiyo labda niseme ya tatu ni kuwa na tabia, labda kuwa na tabia nzuri ama of which inaenda kwenye kufear God. Tabia ambazo zitaweza kuendana na tabia zangu. Yeah.
Unafanya vixen lakini ni unaimba, si ndio? Nataka kujua ngoma ngapi ambazo umeachia mpaka sasa hivi?
Yeah, nafanya modeling na nimetoa ngoma mbili. Ya kwanza ilikuwa kama like a, yani kama nilikuwa najaribu hivi. Ilikuwa inaitwa Alamba. Yeah. Na ya pili ndo hii Penzi Jipya, of which kuna video itatoka soon. Penzi Jipya ni kuhusu mapenzi, mapya, ukiwa na your special person, those feelings. Ilikuwa inspired na ex. So, yani everything unasikia in that song, it's my real life. Na ni kitu ambacho even though the relationship imeisha, hiyo wimbo inaweza, yani mtu akisikiliza na yeye pia anaweza akamkumbuka huyo mtu wake. So yeah, the video itatoka soon. And ipo available on YouTube, Spotify, Deezer, SoundCloud, everywhere. Unaweza ukaipata on my link kwenye my Instagram bio. Bio yangu natumia The Tanzanian Lioness, ama Madeline TZ, Instagram, Facebook, TikTok. Yeah.
Tutegemee kuona kazi yoyote ukifanya kutoka hapa Tanzania na msanii maybe wa kike au wa kiume hivi karibuni?
Yes.
Msanii gani? Au bado ndo upo kwenye process?
Well, nina kazi fulani na Young Lunya in the works. So Mungu akipenda everything itaenda vizuri.
Msanii wa kike ambaye unamkubali sana na unatamani kufika ambapo yeye yupo, ni msanii gani?
Ah, wengi sana.
Like?
Excuse me. I met Sarafina when, sijui juzi. Yeah, of course, Sarafina, of course. Nandy. Nani? Zuchu, of course. Ni kuna wengi sana. Shilole, I mean, a lot. Mimi Mars. I really admire them. I admire a lot of them. Yeah.
Mara nyingi sana tunaona watu ambao wanafanya vixen wana kuja kwenye music lakini mwisho wa siku wanakuwa wanaishia kati. Kwako wewe umejipangaje ili kufika pale ambapo wewe unatamani kufika?
Well, nimeshachukua the step, the major step, which is kuingia rasmi kwenye music. And watu wanaacha kwa sababu wanakata tamaa kutokana na changamoto wanazozipitia kwenye this industry ambazo nimezisema before. Mimi nina plans of course za kuendelea kuishi maisha yangu. Sifanyi tu music na modeling, nafanya na biashara yangu pia na elimu yangu pia. So mimi my aim ni kuendelea kufanya, yani ku live my life basically, just to be happy. Na pia kuwaonyesha what I have. Niliambiwa kwamba sitofanikiwa, niliambiwa kwamba mimi ni malaya, yani niliambiwa a lot of things. So I'm just determined kuwaonyesha kwamba hey, by the way, this is what I can do. Yeah.
Ukiachana changamoto ambao umezitaja hapa, changamoto gani nyingine ambayo umewahi kukutana nao kwenye safari yako ya music?
Sisemi kwa kuwasema Watanzania, lakini kuna yani uswahili fulani hivi, muda, unaelewa, yani professionalism hivyo. Lakini sio yani uswahili ama lateness ama kuwa unprofessional ipo kila mahali duniani. Lakini labda hiyo ni changamoto nyingine ambayo nimepitia. Yeah.
Upo kwenye management yoyote au unajisimamia wewe kama wewe mwenyewe?
Yani signed ama I'm not signed anywhere, lakini nina manager wangu.
Yes, kwenye music Okay. Okay.
Yeah.
Lakini kama mimi hapa ndo najisimamia.
Ikitokea nafasi kwenda Wasafi, WCB, Konde Gangs, hapo unachagua ipi?
Kutokana na my experiences for now, labda kwa sababu nimeumizwa sana, lakini siwezi nikaenda any of them. Lakini Mungu peke yake ndo anajua the future. Yeah.
Lolote la kuambia mashabiki zako ambao sasa hivi wanaangalia Manara TV, cha kuambia kupitia music, Vixen, kazi ambayo na umesema na biashara, si ndio? Kupitia Manara TV, chochote cha kuambia?
Yeah, nawapenda sana. Thank you guys for supporting me. Na I hope mtaendelea kustream Penzi Jipya. Video inatoka soon na kazi zingine on the way. Pia na biashara yangu, you can find on my Instagram bio. Na yeah, I just love you guys so much. Na I'm very grateful for this opportunity. Na thank you pia for this opportunity.
Okay, welcome.
Thank you.
Okay, huyo ni Tanzania Lioness kupitia Manara TV tumefanya naye exclusive interview. Nadhani umesikia vingi sana. Mimi naitwa Miss Dylan, nyuma ya kamera Anya Mtumbadi. Ciao.